Tukipunguziwa mapato au tukipunguziwa ukusanyaji, na sisi huku pia itapungua, lakini tunategemea kwamba mapato yatakapokuwa yanaongezeka, tuna uhakika kwamba tutakuwa tunaweza kukusanya fedha nyingi ambazo tutaweza kuisaidia wilaya yetu, hasa katika barabara, sababu jana tumeona kuna barabara nyingi ambazo zilikuwa zinahitaji fedha. Kuna maeneo mengi ambayo yameathiriwa kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo katika spot maintenance zile kwenye barabara, fedha hizi zinasaidia kuhakikisha kwamba tunatengeneza barabara hizo na wananchi wetu wataweza kupunguza yale malalamiko ambayo wanayaona yanatokea kama barabara hizi zinakuwa hazijatengenezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mapato ya ndani ambayo imeongezeka kwa 5% ukilinganisha na bajeti ya shilingi bilioni 57 ya mwaka wa 2019 2020. Hiyo 5% imetokana na kuongezeka kwa gharama za uchangiaji wa huduma za afya pamoja na kuongezeka katika vituo vya afya vilivyopo ambavyo ni hospitali ya wilaya ya kiwilaya ambayo ni Kivule, iko Kivule pale.
Mwaka wa kibajeti wa 2020 2021 inatarajia kukusanya na kupokea jumla ya fedha shilingi bilioni 170 milioni 918 laki 524 na 100. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 127 milioni 967 laki 212 na 100 sawa na 75% ya fedha zote za bajeti kwa mwaka huo ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, na shilingi bilioni 42 milioni 951 laki 312 sawa na 25% ya fedha zote za bajeti ya mwaka 2020/21 ni fedha zinazotarajiwa kukusanywa kutoka kwenye mapato ya ndani ya manispaa. Na mgawanyo wake wa fedha hizi umelenga kufuata taratibu za kibajeti kwa maana ya kuhakikisha 60% ya mapato ya ndani inaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo, tukitoa zile fedha ambazo zinakusanywa kwenye vituo vyetu vya afya pamoja na fedha za taka ambazo ni kama bilioni 8. Na kwa hiyo kwa mwaka wa fedha 2020/21 manispaa inatarajia kutumia shilingi bilioni 20 milioni 714 laki 130 sawa na 60% ya mapato yake ya ndani kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pia halmashauri imeweka malengo ya kuhakikisha 100% ya 10% ile ambayo inatengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu inatengwa na kutumika kwa matumizi hayo, ambapo makadirio ni shilingi bilioni 3 milioni 452 laki 355, ambapo wanawake katika fedha hizo kama zitapatikana zote kwa 100% itakuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 380 laki 942. Vijana itakuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 380 laki 942, na walemavu itakuwa ni milioni 690 laki 471 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ECC iliweka maelekezo mahususi ya vipaumbele kwa manispaa, nayo yalikuwa ni maelekezo 6. La kwanza ni kuhakikisha fedha hizo zinafikiwa malengo kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuongeza mikakati ya ukusanyaji na kuanzisha miradi ya kimkakati itakayoipatia manispaa mapato badala ya kutegemea miradi ile ambayo fedha zake zinatoka serikali kuu na hazina. Na kwa maana hiyo, kwa mwaka wa fedha huu na mwaka ujao tumeweka malengo ya kuwa na miradi kadhaa. Kwa mwaka huu tunaoendelea nao tumeweka malengo ya kujenga stendi ya daladala Pamoja na frames zinazokadiriwa zitazofikia na around 380 pale kwenye eneo la Mwenge, lakini pia kujenga uwanja wa mpira pamoja na maduka yatayozunguka uwanja huo kwenye eneo hilo hilo la Mwenge kwa fedha zitazofikia around bilioni.